Amsha! Amsha! Kabisa! Oya, vuta! Kaza oya!
Kwa majina naitwa John Menguti. Mimi nafanya na kampuni ya Catch Security. Sisi ndio huwa tunaangalia hii bridge 24 hours. Ilikuwa ni mwendo wa saa 4. Tumeona gari zilikuwa zikikimbia mbio sana, ni kama zilikuwa zinashindana mbio. Ile mbio ilikuwa ni nyingi, ilipokosa barabarani ndio ikaingia kukonga hii bridge. Gari yenyewe hata karibu izame kwa maji. Tulipoangalia tukakimbia, kulikuwa pia na matrafiki pale, walikuwa wamekuja kushuhudia, wakaangalia vile imekuwa. Dereva mwenyewe ameponea. Japokuwa wale wa Samaria, Good Samaritan walikuwa karibu, wakampeleka hospitali. Nafikiri hayo ndio nimeona. Na imekuwa kila wakati hawa madereva hapa gari huwa zinaenda mbio, zinaenda mbio ya ajabu. Hakuna wakati gari imepunguza spidi hapa.
Kwa hivyo magari yalikuwa mawili yanashindana
Yalikuwa yakishindana mbio nyingine mbaya sana.
wakiwa speed mita 100
Wakiweka speed moja high speed.
high speed.
Ilikuwa juu sana. Ndio maana huyu akakosa barabarani akaingia kwa bridge. Hata hii ndio imemsave. Angezama kabisa. Kwa hivyo tunaomba madereva vile wanapeleka gari hapa wasikae kama watu wanapeleka gari safari rally. Wao wakiangalia mara kwa mara gari zinaenda hapa spidi ya juu. Ikifika kama saa 4, saa 5, saa 6, hizo gari hapa mtu hawezi kupita.
Labda naogopa kafu ashikwe.
Kavi, hata kavi wenyewe wako hapa, si wanawaona tu vile wao wanapeleka. Hata wanashangaa wakigeuka, unaona gari ikipita kama ndege. Si kwa vile pale juu kuna traffic na hapa chini kuna traffic. Sasa ni kaviwani wanaogopa, si wakifika hapa katikati basi wapunguze.
Kwa hivyo unawahimiza tu watembee tu bila shaka.
Wacha watembee bila shaka kama kawaida, ndio waweze kusave maisha yao ama waweze kusave maisha ya binadamu.
Twa Mrabu Mdalu Mwambaji. Mi nafanya security na kampuni ya Catch Security Links. Tukio lililotokea ni gari mbili zilizokuwa zinashindana mashindano ambayo ilikuwa ndogo.
Gari kubwa ama ndogo?
Moja ilikuwa V8 na moja ilikuwa
Kama RAV4.
kama RAV4 hivi. Ambayo hizo gari zilikuwa ziko mbio sana. Sasa tulikuwa hata wenyewe tuangalia angalia, lakini kukatokea hizo gari zikawa kama zina mashindano, lakini kidogo tu moja ikawa anataka kumpita mwenzake kwa force, lakini yule mwingine akaona ai, huyu jamaa anaweza nigonga. Kabidi sasa akakwepa. Alipokwepa ndio akaingia kwenye bridge, akapiga chuma ya kwanza, chuma ya pili, lakini ile neema ya Mungu tu akanusurika. Ndiposa tumemtoa mahali tulipomtoa. Lakini mimi niko na ombi, ningesema madereva wapunguze ile mbio magari, juu hata sema askari tuwalalamika hapa. Tuweza pata mwizi yaiba ng'ambo nyingine yatoa chuma, lakini ile nafasi ya kupitia pale katikati huwezi pita kwa sababu magari yako mbio zaidi. Mimi ningeomba madereva wapunguze ile spidi wenye wanapeleka.
Alafu sisi maaskari nasi wajue kama hapa ndani sisi nasi pia nasi tuko hapa tunahitaji usalama. Alafu waangalie sana usalama, si tuomba usalama, wapeleke gari kwa makini.
Ulikuwa unavuta sio ukavuruta huko.
Nasikia kama